Hujambo Mkatoliki, karibu tena katika video yangu ya leo. Leo nitakuwa najadili kuhusu vidokezo 5 vya jinsi ya kukaa makini unaposali rozari. Je, nyakati fulani wewe huvunjika moyo unaposali rozari? Una nia nzuri zaidi ya kukaa umakini, halafu kabla ya kujua uko mwishoni wa muongo mmoja na unagundua kuwa akili yako imetangatanga. Unachokumbuka kufikiria ni orodha yako ya mboga. Huenda hata hukumbuki fumbo ulilolianza kuomba. Lazima nikwambie mtazamaji kitu, hauko peke yako. Kujifunza jinsi ya kukaa makini wakati wa kuomba rozari kunaweza kuchukua muda na mazoezi. Hata hivyo, usikate tamaa, kwani katika video hii kuna baadhi ya mawazo ya kujaribu ambayo yanaweza kukusaidia kukaa makini unaposali rozari. Ikiwa una mawazo zaidi fulani ambayo huoni kama nimeyataja katika video hii na ambayo yanafanya kazi pia kwako, tafadhali yashiriki mawazo yako kwenye maoni katika video yangu hapo chini, na mwishoni kwa video hii pia unaweza kuacha comments zako hapo. Twende moja kwa moja katika mada yetu ya leo ambayo tunaongea vidokezo 5 vya kukua makini unaposali rozari. Jambo la kwanza, omba kabla ya kuanza rozari. Kabla ya kuanza rozari, muombe Mungu na Maria wakusaidie kuzingatia rozari unaposali. Inaweza kuonekana kuwa ya ajabu kuomba kabla hujakaribia kuomba, lakini inaweza kukusaidia kuendelea kuwa makini. Wewe ni mwaminifu katika hamu yako ya kukaa umakini unaposali rozari. Mungu anajua hili. Muamini yeye ili kukusaidia kuwa na umakini na akili yako isitange-tange. Kidokezo cha pili, sali rozari kwa sauti. Unaposali rozari kimya, wakati mwingine inaweza kuwa rahisi kwa akili yako kutangatanga. Kutangaza mafumbo na kuomba sala za rozari kwa sauti kunaweza kukusaidia kuweka umakini wako unapoomba. Dokezo la tatu, sali rozari unaposoma mafumbo na sala. Ikiwa una kitabu cha rozari au kitabu cha maombi ambacho kinajumuisha rozari, basi sali unaposoma. Inaweza kukusaidia kuweka mawazo yako kwenye rozari na mafumbo unaposali. Jambo la nne, panga nia yako kwa kila fumbo kabla hujaanza kuomba muongo huo. Fanya mpango, kisha ushikamane na mpango wako. Fikiria kuhusu nia yako ya maombi kwa ajili ya rozari kabla ya kuanza kusali. Unaweza kuwa na nia moja au zaidi kwa rozari nzima, au unaweza kuwa na nia tofauti kwa kila muongo. Amua utafanya nini. Unapoomba, taja nia yako mwanzoni mwa kila muongo. Hii itakusaidia kukaa makini na nia yako unapoomba. Na jambo la mwisho, jambo la tano, angalia picha ya siri au picha ya mtu ambaye yuko katika fumbo. Kuangalia picha au uchoraji wa fumbo au Wa mtu fulani katika fumbo kunaweza kukusaidia kuzingatia akili, inaweza kukusaidia kuzingatia ikiwa akili yako inatangatanga wakati wa rozari. Mtazamaji, asante kwa kuweza kuangalia video yangu. Subscribe katika hii channel ili nikuweze kujuza mambo zaidi ambayo atakusaidia katika ukuaji wa kiroho. Pia unaweza kushare content hii katika social platform zote, na pia like video yangu na pia uweze kusubscribe. Asante kwa kutazama video yangu.